Kutokea bungeni Dodoma, huyu ni miongoni mwa wagombea waliokuwa wanagombea nafasi ya spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, David Daudi Mwaijojele, ambaye ni miongoni mwa wagombea waliosimama mbele ya bunge kuomba kura kwa wabunge.
Watatu Bwana Georges Gabriel Bussugu, Bwana David, sorry, mgombea watatu ni Bwana David Daudi Mwaijojele kutoka CCK. Bwana David Daudi Mwaijojele, karibu sana. Umeomba nafasi, unagombea nafasi ya uspika. Mbele yako hawa ni wapiga kura. Tutakupa nafasi ya kujieleza dakika 3 na pia unaweza ukaulizwa maswali matatu kama yapo. Karibu.
Na kwa jina naitwa David Daudi Mwaijojele. Na mshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye amenijalia kunipatia nafasi hii ya kusimama mbele ya waheshimiwa kama nyie, waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Waziri Mkuu na waalikwa wote wajumbe walioko mahali hapa katika mkutano huu mkubwa wa kumchagua Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na wasalimu wote kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hebu tuitikie. Itikia kwa nguvu tena, sijasikia. Sasa nyie mnapanga maswali, mimi nataka mrudie hiyo kazi iendelee. Kwa hiyo na mimi nichukue nafasi hii kushukuru chama kilichoniteua katika mchakato uliokuwa kwenye chama, na vile vile nishukuru familia yangu, na vile vile nishukuru pia zaidi Mwenyezi Mungu. Maana mambo yote yanapangwa na Mungu, uongozi, kila kitu kinapangwa na Mwenyezi Mungu, sio kwa akili zetu za kibinadamu. Naona mnapiga makofi, hii imewagusa. Kwa sababu bila Mungu huwezi kitu chochote. Na mkumbuke kwamba mnaongea na mtumishi wa Mungu askofu. Kwa hiyo nitawahudumia vyote kwa maelezo kiroho na kimwili, mtulie. Maswali hamna. Mheshimiwa mwenyekiti wa kikao cha uchaguzi, Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa mbunge, nafikiri yuko mbele yangu, yupo kabisa namuona. Waheshimiwa wabunge,
Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu utaratibu, kanuni zetu za Bunge, unapokuwa haswa humu ndani ya bunge letu hauruhusiwi kusoma. Sasa mgombea wetu tunaona ameweka kabisa gazeti mezani. Sijui taratibu zinasemaje, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Sio mbunge, karibu. Huyu ni mgombea. Endelea. Unaweza ukasoma ukaandika kama ndivyo umejipanga hivyo. Endelea.
kuna kitu nilikuwa siruhusiwi? Sasa mnanirudisha nyuma sasa. Niende mbele. Kazi iendelee.
Mheshimiwa mwenyekiti wa kikao cha uchaguzi, Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa wagombea wenzangu wote wa kiti cha uspika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, itifaki imezingatiwa. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano, tumeshapita hapo, itikia kazi iendelee. Mheshimiwa mwenyekiti wa kikao hiki, awali ya yote naomba kujitambulisha. Naitwa David Daudi Mwaijojele kutoka chama cha kijamii kifupi CCK. Mwanzoni hiki chama kilikuwa kinaitwa chama cha jamii. Mara ya pili ikasajiliwa tena kwa chama cha kijamii CCK. Kwa moyo wa shukurani na kwa heshima na taadhima, nashukuru kuteuliwa kugombea kiti cha uspika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano la Tanzania. Naomba nihusike kusema yafuatayo. Naomba mnichague na kunipa kura zenu zote. Mimi hata sihesabu, hata zikizidi 400 sawa tu. Haiwezekani. Naomba kura za wabunge wa bunge hili ili tuinue na tukweze mfungamano rafiki wa demokrasia ya mfumo wa vyama vingi hapa Tanzania. Waheshimiwa wabunge, naomba kura zenu zote na kunichagua niwe spika wa bunge hili ili tushirikiane kung'arisha utawala bora na kujenga ustawi na maendeleo ya jamii kiuchumi, kitaifa, kwa kuwa okay. Basi kwa sababu ya muda na nilionao ni mengi ya kujieleza kama spika, mkinipitisha ni mengi mno, kwa sababu spika lazima awe na matirio mengi. Kwa hiyo naomba kura zenu. Nina uzoefu wa uongozi na nimegombea pia mwaka 2020 niliingia kwenye kinyang'anyiro cha kugombea urais, na 2010 niligombea jimbo la Kinondoni, 2015 niligombea jimbo la Segerea ubunge, na 2018 pia niligombea jimbo la Kinondoni mchaguzi mdogo. Kwa hiyo nimesimama mbele ni mtu mzoefu sana. Msio na wasiwasi, mkilichakae tu hapa katoka bila kuongea. Mimi ndio spika ambaye mnatakiwa mweke rekodi.
Haya.
Mchungaji kiongozi wa kiroho hajaichaguliwa katika bunge hili. Sasa ni nafasi ya kiongozi wa kiroho kuchaguliwa. Asanteni sana. Naona mnaona nimekiuka kanuni, simefanyaje?
Haya.
Kazi iendelee.
Asante sana.
Haya.
Bwana David Daudi Mwaijojele wa CCK amemaliza kujieleza. Endapo kuna mtu mheshimiwa yoyote ana swali. Dr. Msukuma.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Lukuvi kwanza kwa kutambua cheo changu cha udaktari. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaka kumuuliza swali mgombea. Ameeleza maelezo mengi, lakini mwishoni ameeleza vizuri kwamba amegombea urais, amegombea Kinondoni, amegombea Segerea na kote ameferi. Je, unaitabirije mechi ya leo Mheshimiwa mgombea?
Msukuma, kwa kweli hilo swali lako ni zuri sana. Nimemwomba Mwenyezi Mungu awaguse waheshimiwa wabunge wote mlioko hapa, na uzuri wake tuna waziri mkuu, huruma ni nyingi, sintatoka hapa bila kupewa kura. Sasa hivi tunatakiwa kufanya kitu cha kuvunja ukanda, udini, vyama.
Hebu nipeni kura zenu bila kuangalia natoka wapi au ni mtu wa namna gani. Nitawafaa sana, nina vitu vizuri sana, mtafurahi wabunge. Mtakaponipitisha tu, Mwenyezi Mungu akiwajalia, mkifumba macho mkifumbua mkatiki tu kwa Mwaijojele, basi mtaona baraka zikimiminika, kwa sababu tutakuwa naombea na kunaongoza kwa kanuni za bunge na katiba na vitu kama hivyo.
Asante. Swali la pili kama lipo. Swali la tatu kama lipo. Ndugu David Daudi Mwaijojele, maswali yameisha, unaweza kuelekea.
Mwenyezi Mungu mkubwa, mbarikiwe sana.
Haya. Aje sasa.